Halo? Kibaya kinaweza kikageuka kwa kibaya, na kibaya kinaweza kikageuka kwa kizuri, kwa sababu kwa Mungu unaporudi kwa njia ya unyenyekevu, kwa njia ya upole, ukasimama naye, kama ulikuwa chini anaanza kukuinua, lakini kama ulikuwa sawasawa, unatembea sawasawa kwa maisha yako, alafu ukajivuna, ukatembea, Mungu kukushusha dakika sekunde. Kwa hiyo kwa Mungu haangalii mazingira yako, yeye analiangalia neno lake alitimiza. Halo? Halo? Anaangalia neno ulitimiza. Usije ukaekti kama wanandoa wanavyoekti maisha kwenye kufunga ndoa. Sasa mfano kipindi ambapo mimi nafunga ndoa, mke wangu alipiga magoti mpaka chini. Leo ninayaona, leo nayaona. Wapendwa, nyinyi mliooa mnayaona magoti sasa hivi au ni mimi tu siyaoni? Halo? Mkubwa mwenzangu, vipi huko nyumbani? Kwa hiyo lazima ujue haya maisha. Halo? Mnaona ilivyo? Mnaona maisha yanapobadilishwa, ukiona kuna kitu cha namna hiyo, na kwenye wokovu watu wako hivyo hivyo, ikifika kwenye wokovu anatembea kwa unyenyekevu, akitoka nje, akiwa kanisani, tuwekele wimbo kusalimiana kwamba kwa Yesu wawenda mbinguni, lakini akitoka nje. Tubadilike katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako badilika, na mimi nimebadilika. Mwambie badilika, mimi nimebadilika. Kwa sababu tusipobadilika tutakaa mkono wa kushoto.
Urejesho TV, habari njema kwa wote.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Urejesho TV, habari njema kwa wote.
Wokovu hauikitiwi. Wokovu sio mazingombwe. Wokovu ni uhalisia. Ukichezea wokovu unachezea maisha yako mwenyewe. Hadi ni sawasawa unachukua mafuta kama unavyochukua samaki unadumbukiza mle paa, hapo unakaanga. Kwa hiyo wokovu ukiuchezea ni sawasawa unajichukua mwenyewe, unaenda dukani, unanunua mafuta, unawasha moto kwenye jiko, alafu unaweka karai, hapo unajiingiza mwenyewe, unajinani mwenyewe. Kwa hiyo naamka unashangaa, mbona naumwa hapa? Mbona ninaamka, mbona hapa ninawasha? Kumbe tu kwamba kuna mafuta ulinunua mwenyewe, kibiriti ukanunua mwenyewe, ukajiweka wewe mwenyewe, alafu unalia wewe mwenyewe. Kwa sababu ya nini? Hujasimama na misingi mizuri ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa?